Sasa baba na mama wao wanakaa tu, hawana upendo. Upendo ilienda na watoto. Tulisema ya kwamba upendo wa baba na mama usiingiliwe, usiguzwe, usitolewe na jambo lolote, hasa eti kwa sababu watoto wamekuja. Na jana tulisoma tukapata ya kwamba watoto wetu ni kama ndugu tu zetu na dada zetu katika Kristo Yesu. Tunakaa nao kwa muda mchache, kisha baadaye wanaenda. Tukiwachia upendo waende nayo, sisi tubaki nyumbani bila upendo, tutakuwa tumekwama. Jambo la mwisho, jana tulisema ya kwamba lazima tumpende Mungu zaidi ya vyovyote vile. Biblia inasema ya kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mambo yote ambayo tunataka tutaweza kuzidishiwa. Hivyo basi tunapotaka hata tuwe na upendo katika jamii zetu, wacha tupende Mungu, na tukipenda Mungu atatupatia nafasi ya sisi kuwa na upendo ambayo inafaa katika jamii zetu. Leo ni siku ya pili. Nataka niangazie kwa haraka hatua 7 za kuonyesha upendo wa kweli. Watu wengi wameoana, na zaidi wale wanaoana wakiwa wadogo, kati ya miaka 1 na miaka 10. Watu wanapendana pale nyuma, watu wanapendana, watu wanaongea kwa simu, wanaongea mpaka usingizi na wachukua wakiongea. Wanapendana, wanasema nitakufanyia kila kitu unachotaka, wanakula pamoja, wanatembea pamoja. Lakini baadaye, baada ya muda mchache, unapata ya kwamba mambo yanabadilika. Hawa watu sio wale tena. Ile simu ambayo ilikuwa inapigwa kila mara sio hiyo tena. Ile upendo ambayo ilikuwa sio hiyo tena. Nina swali jioni ya leo. Kama hii haikuwa upendo, kwa sababu tumegundua ya kwamba kumbe hatukuwa tunapendana, ndio sababu maisha yamefikia mahali imefika leo. Hiyo ni nini? Na chanzo chake ni nini? Na nataka niseme ya kwamba watu wanapoana na kujipata ya kwamba upendo sasa umeisha, hawana, mzee anaweza piga hata msichana wa mwenyewe. Tumeona watu hata wakidungana visu, watu hata wakichomana kwa nyumba, watu wakifukuzana kama maumbwa, watu mambo mbaya sana. Lakini sasa kama hiyo si upendo, basi hii ni nini ambayo ilituleta pamoja tukaoana? Mambo haya ndio nataka tuangalie kwa muda mchache ambayo imebaki. Lakini nianze kusema ya kwamba chochote kizuri kiliumbwa na Mungu. Lakini nataka niseme ya kwamba chochote ambacho hakikuumbwa na Mungu, basi kina muumbaji wake tofauti na Mungu. Mungu aliumba upendo. Na kweli Mungu tabia yake ni upendo. Na anataka familia tuweze kupendana. Hiyo ndiye desturi ya vile ambavyo Mungu anataka watu wake waweze kuishi. Lakini leo hii upendo haipo. Kama upendo haipo na upendo ndio iliumbwa na Mungu ili kwamba watu wake waweze kuishi, ina maana ya kwamba kuna muumbaji mwingine ambaye ameumba kitu kingine ambacho kimechukua nafasi ya upendo katika jamii ambayo imevuruga familia zetu. Kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wa 16 inatambua jambo hilo. Inasema ya kwamba all things that are in the world, such as lust of the eye and boasting of what he has done, comes not from God. Vitu vyote tunavyoviona ambavyo si mazuri, ambavyo havikutokana na Mungu, hivyo vitu vilitokana, nataka niseme shetani. Nataka niseme kwa haraka kwa sababu ya muda ya kwamba Mungu alipoumba upendo, shetani alikuja akaumba kitu ambaye mzungu anaita lust, tamaa. Hii ndiyo shida ambayo jamii inapitana nayo leo, ya kwamba badala ya watu waangalie na waingie katika nyumba na waishi katika upendo, shetani ameleta kitu ambayo inaita tamaa, lust, na hii imesumbua jamii. Ndiyo chanzo cha shida na tabu mingi katika jamii zetu. Anything that does not come from God the Father has a different source. Na ndiposa hata kama basi kuna jambo ambalo linatokelezea ambayo inachukua nafasi ya upendo na sio upendo, but inatudanganya kuwa upendo, chanzo na kini chake hakijatokana na Mungu. Lust. Lust ni nini? Mwandishi anasema hivi, lust is a changeable feeling, but love is an enduring principle. Lust is a changeable feeling. Ni hisia. Lust ni hisia. Hisia ambayo inabadilika. Ni hisia ambayo iko leo, inaweza kuwa inachangamka, inapepea, inapepea, lakini kwa muda tu inaweza ikabadilika ikose kuwa chenye ilikuwa. Lakini upendo, anasema ya kwamba upendo, love is an enduring principle.
Is a principle. Love is an enduring principle. Ni jambo ambalo hakuna mahali ambapo sasa inafikia ya kwamba haiko. Upendo wa kweli ulioumbwa na Mungu sio kitu ambayo inabadilika, sio kitu ambayo wakati mwingine inaona kivingine, tofauti na lust. Lust is just but a feeling. It can change at any given time. And this is why somebody can pretend to love you. If you didn't know that that is lust, then after some few days, this person can beat you to death. You come to wonder, surely, is this the guy that really loved me? Is this the lady that really loved me? What is it that has happened? That one was not love, that one was lust. But love endures, and love has principles. Upendo iko na boundary. Upendo ni kitu kizuri. Upendo haishi, upendo inadumu, upendo inajifanyisha upya kila mara. Upendo inatafuta barabara ya kukaa hivyo, kusafiri hivyo siku zote. Kwa hivyo hapa nataka tuseme ya kwamba ni lazima tujue kutofautanisha upendo na tamaa. Jamii nyingi, wasichana wengi, wanaume wengi leo wameoana si kwa sababu wamependana, lakini kwa sababu wametamaniana. Hii lust haikai, haidumu, na madhara yake ni mingi na kubwa sana. This is the problem that we face in our families. Wakati watu wanachumbiana ili waoane, wako pamoja, wanaongea maneno matamu. Mtu anakuambia jamani, unajua mimi nikikukumbuka hata chakula siwezi kula. Uongo mtupu. Unajua ni nini ukikumbuka kama unakula unawacha kukula? Wanaitana majina ya vitu dogo dogo kama sweetie, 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 honey, honey, sasa vitu dogo dogo za bei kidogo kidogo hizo ndio tunadanganyana nayo, alafu tunafikiria kwamba tunapendana na hiyo ni upendo. Niko hapa jioni ya leo nitangaze ya kwamba upendo sio kitu ambayo inabadilika badilika kadri ya vile siku inavyoendelea. Upendo ni kitu kinachodumu. Kama Mungu alituumbia upendo na akaweka upendo ndani yetu, upendo huu ukitushikanisha wewe na mke wako ama wewe na bibi yako, ni lazima iendelee ikidumu kila mara. Inatafutwa vile ambavyo inafanyiwa kazi ile iwe mpya siku zote za maisha yetu. We should love each other with that very first love immediately from when we are married until such a time when we are very old, and in fact very old, until death does us apart, when we still love each other. Bwana Yesu asifiwe. There is nothing that should come in between our love so that makes us to change. So that one which changes is not love, that one is lust. Loving has feeling in itself, but not just feelings, but much more than feeling. It is a principle, but not just a principle, but an enduring principle. Love comes from the heart, but not from the feelings. So we love from our heart. And more so when we speak about our heart, we are speaking about what is in our head. We don't love just by feelings, but love comes from the heart. Ni sehemu ya moyo ambayo upendo wa kweli inatoka. Usipende mtu kwa sababu kuna jambo unalotaka kutoka kwake. Watu wengi wamependa tu watu kwa sababu wanaona mali mtu alionayo. I normally talk to young people, I tell them that when you are engaging, you are coming together for engagement, and you feel that this engagement ni ile ambayo itawapeleka katika ndoa. Jambo la msingi kabisa sio kuangalia maisha ya huyo mtu kimali ya vile vitu alivyo navyo. Very many ladies are not married because they want to get rich people before they marry. And I normally ask them, what do you think is the brain of this rich man? Afike without those riches kabla hajafikiria kuoa. Hiyo ni maneno ya siku ambayo inakuja hapa mbele. Jambo la pili ambalo nataka nizungumzie ni ya kwamba lust is blind but love sees and examine. In our life, katika familia na jamii zetu, leo kuna jambo ambalo limetokelezea na limezungumziwa mara mingi, baki ikakuwa ni kama msemo. Watu wanasema ya kwamba love is blind. Wakati hawakuoana kwa sababu ya upendo wa kweli, walioana kwa sababu ya tamaa ya kutamaniana ambayo tunaita lust. Inapogeuka, kwa sababu hiyo inageuka, wanaanza kusema, oh, you know, love is just blind. Ni vile tu mama, upendo ni kipofu. Jamani, kama ningejua singeoa huyu mtu. Upendo sio kipofu. Upendo ina macho. Upendo inaona.
Love sees and examines the strength and the weakness of the other partner. Let us not blind ourselves. We make wrong decisions. Having made wrong decisions, then we start blaming love, that love is blind. Love is not blind. And I'm repeating again. Love is not blind. Lest you blind yourself to blame love, that one is not there. Leo tunakaa katika jamii, unasikia mama anaongea na wamama wengine juu ya bwana yake. Anamwambia, unajua aka kamutu hata sijui nilikatoanga wapi. Wewe nani anaweza jua mahali ulitoa hiyo mtu? Wewe ndio unajua. Ehe. Na unajua vile mliongea mkipatana. Leo ukiuliza aka kamutu sijui nilikatoa wapi, answer hiyo iko na wewe. If you didn't look, if you didn't see, if you didn't examine before you got into that marriage, I want to tell you, don't come out to blame love. Love is a principle and is an enduring principle. Love has boundary. Men, I must speak loud. Na niseme ya kwamba wanaume lazima tujue ya kwamba upendo uko na fence ambayo iko pale. Upendo ina mwenyewe, na kwa sababu ina mwenyewe, inadumu na mwenyewe, inaendelea na mwenyewe na inasafiri na mwenyewe na iko na mwenyewe kila mara, as long as mwenyewe ako hai. And therefore, as long as love is in us, we must know that love is a principle. It has boundaries. Nobody should come in to interfere with the love of a man ambaye ako na mke, ambaye mke huyo ni mke wake. No, I have to say this loud. When anybody comes to interfere with the love that that is honor, wewe kama mzee lazima usimame imara. Useme no, uh-uh. The love that is in me is for my wife. Women, the love that is in me is for my husband. And it only rotates between the two of you. Nobody should come in the area ya kuvuruga, ya kuchukua upendo ambayo ni yenu nyinyi wawili, ambayo is an enduring principle. Nataka niseme hivi, love is not blind. Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 18. Na swali ambayo inauliza ya kwamba kwa nini mna macho na hamuoni? Kwa nini mna macho? You have eyes and why is it that you don't see? You have ears but why is it that you don't hear? Love is not blind. Love has eyes. Love sees and examines the other person's evaluating strength and weakness and intelligence. We need not to blind ourselves, make wrong decision, then when regretting for the mistake, we start blaming love that love is blind. Love is not blind. Love sees and examines. Wamama, upendo una macho, unaona, inaangalia na inachunguza na inakubali. Wanaume, upendo una macho, unaangalia na unaona. Upendo wa kweli ukishaona, kwa sababu is an enduring principle, yule ambaye aliona anadumu na huo upendo, wakipeaniana hiyo upendo, wakisafiri safari hii ya maisha ambaye Mungu ametukirimia katika dunia hii. Dunia imekuwa mbaya. I want to tell you that the world is too bad. And because of misusing the word love, wanaume wengi leo wamepotea. Manyumba zao hamna amani. Mama hana amani. Eh? Unafanya kazi mahali, dada mwingine anaandikwa hapo kwa reception. Kwa reception, mtu ambaye ako hapo chini kukaribisha mtu yote ambaye amekuja hapo. Na wewe unafanya kazi huko juu. Alafu kitu nakudanganya kwamba sasa unataka kupenda huyo msichana wa mwenyewe ambaye ni rika ya mtoto wako. Ati sasa ukitoka hapo ukienda lunch unambeba. Have you eaten? No, I've not eaten. Come, let's go. Mnaenda. Mnakula kuku hii inazunguka mbaya hivi na machips, na umembeba kwa gari. Either hapa kwa gari mahali unabebanga bibi yako akikuja kanisani. Unambeba hapo kwenda, unamrudisha. Chakula unalipa leo, unalipa wiki moja, unalipa wiki mbili. Wiki ya tatu unamtengenezea nywele ya shilingi 3,000. 3,000 yote unatoa, unapatia yeye aende atengeneze nywele, akuwe msafi hapo kwa reception. Ndio ukitoka huko juu ukibeba mtu kwa gari yako, mwenye anashuka kwa gari yako, saa ile umeenda kununua chakula, ni mtu ambaye ako na bei kiasi hiyo. Lakini bibi yako anasuka matuta tatu, banana tatu, moja, mbili, tatu, kila banana shilingi 50. Kichwa ya bibi yako yote, saluni yake ni ya shilingi 150. Na mtu ambaye unatembea naye ni 2,500. And you don't care. My friend, we must not confuse what love is. Love has eyes. Love examines.
Love is an enduring principle. Love has principles. We cannot assume that and then we expect that things will work out well with us. Wanawake wameteseka. Mwanaume anafanya kazi na bibi yake hawezi furahia kazi ambaye mzee anafanya. Ako na wanawake wengine huko nje wengi in the name of love. Ati anawapenda. Watoto wake wanakula mboga na omena na mayai mwezi enda mwezi rudi kila siku. Lakini dada yule anakula chochote ambaye roho yake inataka, just kwa sababu tu ya ile kitu ambayo tunadanganyana na kutokielewa ambayo inaitwa upendo. Wapendwa, love is not blind. Love sees and love examines. Let us not blind ourselves. Number three. Lust is obsessed with externals, but love is concerned with internals. Ninapozungumza juu ya lust being obsessed with externals, nazungumza juu ya mambo kama figure, mambo kama fashion, mambo kama sex appeal. They are the things that press and pleases the eye. They are the things that are visible. And this is what the devil has used to trap quite a number of God's up to God's people, including the elect. Katika kitabu cha Petero wa kwanza 1 mstari wa 22 inasema ya kwamba we must have love, and love comes from the heart. Lust is concerned with externals. And my dear friends, I want to say that the devil knows very well that by tampering with externals, he is in a position to catch up with people, and especially men. Na ndio sababu rafiki zangu wanaume, leo tumekwama, leo hatuko salama, leo lazima tuombe, leo lazima tujue maana ya upendo. Kama tutajua maana ya upendo, and especially to the young people who are married soon or who are married recently, tuna shida. Kwa sababu shetani aligundua jambo moja, ya kwamba akitengeneza muundo wa nje wa binadamu itafanya mvuto wa isiyo ya kawaida iweze kufikia wanaume. Now I tell men that men, we are the target, and therefore we must tread carefully. We must tread carefully. Kwetu nyumbani kilugha yetu tunasemanga ya kwamba fimbo ya mwanamke kulenga ni ngumu sana. But it's very much true. Leo kila mtu ambaye anasemekana kutengeneza manguo ambazo anaona ni manguo za maana, ni lazima atatengeneza manguo ambazo zinaacha uchi wa mwanamke. Nguo ambayo itaacha mapacha yote inaonekana wazi. Nguo ambayo itawacha matiti ya mwanamke zote zikae zikionekana nje, bila ya kujua ya kwamba mapacha yako na matiti yako ni sehemu ya siri yako wewe mwanamke ama msichana. Na Biblia inasema ya kwamba na muda tu haupo. Nataka niseme ya kwamba vile wanaume walivyoumbwa na vile wanawake walivyoumbwa ni tofauti sana. Msomi mmoja anasema ya kwamba mwanaume ameumbwa kama hii balbu ya stima, akishika mara moja unafinya mara moja, pap, ndiyo huyo amewaka. Ni tofauti na mwanamke ambaye anasema ni kama makaa, utakayeweka kwa jiko, utafute nayo upepo, upepete, upepete, upepete. Sisi tuko tofauti. Na ndiyo Yesu akaongea akasema hivi, anapozingatia vile ambavyo watu wanavyofaa kuwa, ya kwamba mwanaume akikuangalia katika njia ambayo itasimamisha hisia zake katika hali isiyo sawa, tayari anasemekana ya kwamba amezini. Unaelewa hili fungu vipi? Ukijua ya kwamba mwanaume akiona matiti ya mwanamke, mwanaume akiona mapacha ya mwanamke, inamweka katika hali ambayo sio sawa, na Biblia inamhesabu ya kwamba tayari amezini. Dunia hii shetani ameleta vituko, ameleta maajabu. The externals are so much concerned of by lust, but love is concerned with internals. Sijui nitumie lugha ipi nieleweke vizuri, lakini nataka niseme ya kwamba lazima tuwe waangalifu. Na vijana wetu wadogo wa kanisa, jamani, tusiwe watu ambao tunaingiza watu kwa hii shida. Wamama wetu tuvae vizuri, tuheshimu, tukijiheshimu sisi wenyewe na tukiheshimu Mungu na kupeana watoto wa Mungu nafasi ya kuelekeza maisha yao katika njia ambayo inafaa. Jamaa mmoja akajipata shidani sana.
Amesimama pale kwa barabara anangoja gari ije imchukue. Gari ikachelewa kidogo, gari lilipochelewa kidogo, dada mmoja akaja akimwangalia hivi, wanatembea pamoja. Dada huyu alipopiuka barabara akapata yule mtu. Dada huyu amevaa mavazi, skirt inafika tu hapa juu, kiatu imemuinua. Hapa blouse amevaa, yote iko wazi, maziwa yote iko nje. Amepaka mdomo, nywele ndiye hiyo. Akafikia kijana wa mwenyewe, akamwambia, akamuuliza swali. Ai boss, but what's happening? It's like there's some elements of jam. Kijana akaangalia yule mtu ambaye anamuita boss. Hajawahi ota jina boss. Kwao nyumbani yote community yao hakuna mtu anaitwa boss. Yeye ndiye ameitwa wa kwanza. Na mwenye amemwangalia kutoka kwa kichwa mpaka kwa mguu, alipomuona hivi akastuka. Akamuona yote, matiti nje, sijui hata ina melt, sijui ameweka mafuta ya charani, sijui. Yaani dunia hii imeharibika. Shetani anatumia mbinu hii kuhakikisha ya kwamba anapotosha familia za watu. Kwa hivyo kama watu wa Mungu lazima tujiepushe na mambo kama haya. But when I speak about mambo ambayo ni ya sawa, ni ya kwamba lazima tuangalie katika dunia hii ya kwamba ni mambo gani tunayoangalia. I've said and I'm repeating, lust is obsessed with externals, but love is concerned with internals. My friend, men must be extra careful, for they are the target. They are the target. If you happen to see, please don't look again for the second time. Dawa tu ni moja, ya kwamba hata kama shetani ataunda wanawake wa dunia kwa njia gani, wewe mwanaume dawa yako ni moja. Kama kwa bahati mbaya umeona na ukaona kutoka juu mpaka chini, usiangalie tena mara pili. Wewe toroka, wachana na ibilisi na mambo yake kule nyuma. Hiyo tu ndiye dawa. Hautasimama na ustahimili, I'm telling you, run out, run away from such. Don't look again. Hawa wakiwa pale shetani alimjaribu Hawa na akamwonyesha matunda ambayo yalionekana kuwa yanapendeza sana, na akamwambia Mungu alisema msile matunda haya, hata kuguza tusiguze. Hata alimhubiria akamwambia wachana na mambo hata ya kukula, hata kuguza alisema tusiguze. Oh, sikia. Mungu alijua kwamba siku mtakula hii tunda mtakuwa werevu kama yeye, na ndipo Hawa akakubali kukula lile tunda. Urembo wa vitu vya nje, narudia, isisukume mtu wowote ili ya kwamba aache upendo wa kweli na wa haki aliyoumbwa na Mwenyezi Mungu akarukia mambo mengine. Tutakapokuwa tukiendelea na masomo, Biblia inasema ya kwamba mwanaume anayefuata mwanamke mwingine kwa sababu ya urembo, huyo mtu anakaa kama ile mbuzi ambaye inajipeleka kichinjioni. Tutasoma hapa kadri ya vile siku zinavyoendelea. Na ndio sababu wanaume wengi wale ambao wamefuata kwa sababu ya hizi beauty ya nje, hata anaweza enda kwake anampiga makofi na anamwambia sema pole, na yeye anapigwa anaenda anasema pole. Na huko nyumbani kwake yeye ni simba, anaguruma mpaka vitu vyote vinatawalika kwa nyumba. Lakini huko chocho Jamani, hiyo ni mambo ya siku nyingine. Lakini nasema ya kwamba ni lazima tujue ya kwamba lust is obsessed with externals, but love is concerned with internals. Remember Jesus said, just by looking and admiring, you have already seen, and so the solution from such is just but running away. Men will bring down empires. Men will be victorious. Men will prove their intelligence, intellectual capacities. But I want to tell you that women will bring men down. David was very strong. David was very wise. God worked with David, but I want to tell you, the only thing that David could not manage was a woman. When he saw a woman, the beauty of the woman, regardless of how far it was, I want to tell you, David fell. Yes, watakuangusha. Samson, the son of Manoah, was a very strong person. Aliangusha empires, but let me tell you, just a woman alimwangusha akaanguka chini. Niseme nini wapendwa? Najua watu kadhaa. Solomon alikuwa mtu mwenye hekima, mwenye mali mingi. Anamalizia akisema ya kwamba kwake kwa maisha yake, jamani, tabu aliyopata ilikuwa ni kwa sababu ya wanawake. Huyo ni Suleimani. Wapendwa, Abrahamu alianguka. Alianguka akaenda kazini na msichana wake wa kazi. Abrahamu, baba wetu wa imani. Men, we must be extra careful. We can be leaders, we can be strong, We can do a lot of things, but I want to tell you, women can bring you down. Na ndio sababu as we live in this world, tafadhali, kama we ni kijana umefika miaka ya kuoa na unaona ya kwamba uko na chakula ambayo unakulanga na unashiba, na uko na nyumba unalipa na vitu vya kupika na vitu vya kulala, we oa, wachana na mambo mingi. Isipokuwa usioe kama hujajipanga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama we hata pia ushibangi, unashibanga halfway, usilete msichana mwenyewe ambaye alikuwa anashibanga kwao, mkuje kushiba kota kota hapa kwako. Hiyo hapana, lakini hiyo ni ya siku ingine. I want to say that we must look into that. The internals that I'm speaking about, that love is concerned with, includes things like personality, habit, and character. Even though love admires internals, but it's also concerned with the external at the same time. Usiseme ya kwamba pastor alikuja akaanza kuhubiri ya kwamba love is concerned with internals, kwa hivyo externals usiangalie. Mimi sijafundisha hivyo. I've only said that love is concerned with internals, but external is very much important. What you are from outside portrays what you are from inside. Kwa hivyo watu wakuwe wasafi. Paka mafuta, oga, tengeneza nywele yako, tembea vizuri, kuwa smart. Tembea vizuri, kuwa mtu safi. That one is allowed. But chenye najaribu kuzungumzia ni ya kwamba usijirembeshe katika ile hali ambayo haifai, ambayo inaamsha hisia za mtu mwingine kwa sababu ama vijisababu ambavyo havifai. Namba 4, lust is promiscuous but love is pure. Nataka niseme ya kwamba lust is promiscuous. Lust inataka mambo ya kuingiana na kuingiana na kuingiana na watu wa jinsia tofauti wengi. Na ndio sababu leo kwa sababu ya lust unakuwa na mzee na unakuwa na wazee wengine. Na shetani ameziletea jina. Wakati mzee amechukua upendo wa bibi yake, amepeana kwa mwanamke mwingine kule nje, huyo mwanamke haitwi malaya, anaitwa mpango wa kando. Na mama akiwacha bwana yake anakuwa na wanaume wengine nje, hao wanaume hawaitwi malaya, wanaitwa sponsors. We don't have sponsors, we don't have mipango ya kando. And actually, even with good Kiswahili, mpango ikienda hivi, ikienda kando bado ni mpango. Watu wa Mungu na wasalimu katika jina la Yesu, hamjambo. Mpango ikiwa inaenda hivi, ikienda hivi kando, inaitwa bado ni mpango. Hiyo si mpango. Nitawaambia wazi hapa tunapoendelea ya kwamba Biblia inashauri ya kwamba kila mwanamke ako na mume mmoja na kila mwanaume ako na mke mmoja. Mimi sijajua maneno ya kusema ati kwamba kuna mwanaume mmoja ati ako na wanawake wawili, mwanaume mmoja ati ako na wanawake watatu. Those things are not there. Kama uko na bibi wawili, uko na bibi moja na malaya moja. Kama uko na bibi watatu, bibi moja malaya mbili. Kama uko na bibi wa saba, bibi moja malaya sita. That's what I know. Kwa sababu kila mtu mmoja anafaa na mke mmoja, licha chochote kile kinachotendeka. Na hiyo ndiye mpango na historia ya kibingu. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba lust is promiscuous but love is pure. Wakati uko na upendo, upendo wa kweli ni ile ambayo ni upendo safi. Ni upendo ambayo mama anapenda mzee wake na ni huyo peke yake. Ni upendo ambaye mzee anapenda mke wake na ni huyo peke yake. Hii ingine ya upendo ambayo bado iko na pia iko na wengine na wengine hapa na pale, Korogocho, Mathare, mpaka Kitengela, wengine mpaka Ololua. Hiyo sio upendo wa Mungu. That is lust. True love respects God's commandment, including commandment number 7. That is in Exodus 20 verses 14, that says you should not commit adultery. Whenever it is tempted in any of the above external ways, at times they respond kama Yusufu. Aliposhikwa akakamatwa kwa sababu ya lust, not love, ya yule mwanamke. Yusufu akatoroka, akasema nitafanyaje tendo mbaya kama hii mbele ya Bwana Mungu na mbele ya Bwana wangu ambaye amenipatia mamlaka ya mambo yote yaliyoko hapa. Should it happen before marriage, then you should respond by saying, no, wait until we get married. Young boys and young girls who are here, I want to tell you that it is sin to get into this before you are married. True love does not make somebody hurry ili ya kwamba muweze kuwa naye pamoja kabla hamjaoana. Na ukiona yule mtu ambaye anakusukuma mkuwe naye pamoja kabla hamjaoana, Hata kama mlikuwa mnapanga kuoana, huyo mtu hakupendi, na kuna uwezekano mwingi sana ya kwamba baada ya hapo huyo mtu atakutoroka, atakuacha. That is why we have very many incidences of seeing girls and boys ambao walikuwa wanapendana, wanashirikiana, wanatembea pamoja, wanadate pamoja, wameachana. Tena kesho ako na yule mwingine, ule huyo huyo huyo, imeenda, huyo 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 huyo, imeenda. What is it that is happening with these people? Listen, my friends, I want to tell you that true love is pure. It can say, I'm ready to wait until the right time, mpaka tuoane, ndiposa tuweze kuingilia kwa hii maisha. Should it happen before marriage? It responds by saying, no, wait. That's premarital sex. Lack of true love is what has caused this tendency where 3/4 of our young girls have children before getting married. True love, when encouraged to non-marital sex, that is living together without being married, it will say, let's get married first. True love, when urged to extramarital sexual relationship, you will say stop. Very many people here, hata mahali wanafanya kazi, wakati mwingine wanakaa wakibehave ni kana kwamba wana mabwana na mabibi nyumbani. Ukiona mtu anakuchezea, kuchezea, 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 umeolewa, you must tell that person stop. Mimi nina heshima zangu, mimi ni mtu niko na mzee. Mzee, unapoona mtu anajaribu kucheza na wewe hapa na pale, hata kama ni workmate, hata kama ni nani, lazima kuwe na msimamo, kwa sababu tulisema ya kwamba love has principles. Na umwambie no, to that extent hapana, huwezi pita hapo. Sababu gani? I am married, nina mke mimi na niko na watoto na mambo kama haya siwezi. Lakini leo inakuwa ni jambo la kawaida, inakuwa ni maneno tu. Jamani, we must sell the truth so that truth sets us free and we live a life ambayo inafaa. I want to say that lust is self-centered, love is self-sacrificing. Muda wetu umeisha, lakini nataka niseme hivi. Upendo wa kweli is self-sacrificing, but lust ambayo ni ya shetani haijali, it is self-centered. Upendo ambao ni wa kishetani ambayo inaitwa lust, it is self-centered. It only thinks about itself. It's only concerned with what it wants. It does not care what the other person wants. It does not care as long as it's achieved its mission, it doesn't care. I'm not afraid to say because it happened and in this our country, Kenya. A young girl who is a university student, who is learning in a very known institution in this world, aliingia katika maisha ya lust na mtu mmoja mzito sana katika dunia hii. Wakakaa, kaitwa jina kubwa sana dada huyu hata katika kule shuleni, kwa sababu ya yule mtu ambaye alikuwa amemuingiza katika hii maisha mbaya. But let me tell you, it is until she was even pregnant, akiwa anasoma, na kuambia one day huyo dada, wakati jamaa alishamaliza haja yake na yeye, iko siku moja alikuwa anauliwa, na akauliwa mpaka mtoto kwa tumbo, na alizikwa. Na leo tunapoongea leo, mwanaume bado kifua mbele anatembea katika dunia hii. I want to say that lust is too bad. Lust is only concerned with its that belongs to it, but it's not concerned about the other person. When this is what has driven us to be together, I want to tell you that one will not even care even if somebody is dying. And this is why quite a number of people have killed even marafiki zao na mabibi zao. Kwa sababu gani? It was out of lust, but not out of love. Love is self-sacrificing. Because of time, it is too bad, my friend, to get into life or that we live in our families in lust but not in love. Na ndi sababu unapata ya kwamba mtu anafanya kazi kwa jua kali hapa, anapata shilingi 500 kila siku, anapata 500 ama 600. Anaingia kwa hoteli, hiyo hoteli ni ya Mama Nyango, ama Mama Nyango anakula samaki na nyama na vitu zingine. Mama Waithera pale ni kwa githeri na kadhalika. Mama mwingine pale yeye aeleweke, anaweza kula kitu yoyote. Samaki hapa ni shilingi 250. Maragwe na nini pale ni shilingi 60. Huyu mtu kwa sababu hana upendo, kila mara anaendanga anakula pale kwa Mama Nyango. Samaki 250, ukitoa 500 imebaki pesa ngapi? 250. Achukue shilingi 50 apande nayo gari, afike nyumbani, imebaki pesa ngapi? 200. Apeane huyo mama 150 kwa sababu 50 kesho narudi nayo asubuhi. Amepatia huyo mama 150. Yeye mwenyewe amekula 250. Mama amepatia 150.
Ajipange. Mama anaenda kwa soko anasumbuka, ajue anunue nini awache nini. Ananunua tu vitu tudogo tudogo. Omena ya shilingi 30, anaweka maji mingi, anaambia watoto ugali na supu. Na huyu mzee baada anakalia hii chakula, mchawi kabisa. Hata afadhali mchawi wa kuguza manyumba, mchawi. Mchawi kabisa. Hii tena chakula kadogo anataka kukalia na 250 kwa tumbo yake. Hii 150 anataka kufeed the family ya watu 6 na yeye pia ni member. Watu wa Mungu, Mungu atubariki ili ya kwamba tujue kutofautanisha upendo wa kweli na upendo ambao ni wa kishetani ambayo inaitwa lust. Hadi kesho masaa kama haya, kwa sababu ya muda, japo hatujamaliza fundisho hili, lakini kwa neema ya Mungu atuwezeshe na yale ambayo tumejua. Kesho tutakuwa tunaangalia mawasiliano nyumbani. Mawasiliano ni mambo refu sana pana, lakini tutakuja tuchukue sehemu ambayo ni wa kuangalia jinsi ya vile tunavyowasiliana kama kuna shida katika jamii. Mungu wa mbinguni na awabariki. Asanteni sana.
Asante. Tusimame tuombe. Mtakatifu Baba Mungu wetu, kusema kweli mambo haya ni makubwa, na mambo haya wakati tunaishi tukiwa hata Wakristo, kuna yale yameshika hata Wakristo wenzetu, hata sisi wenyewe. Ndio kwa maana unakubali kuwe semina kama hii na tuweze kutafakari na kupitia Roho Mtakatifu tuachane na mambo mengine, juu hakuna mahali tunaenda kabisa. Tusaidie. Na yawezekana ulikubalia semina kama hii, kuna mtu umekusudia, pengine hajafika hapa, lakini hapa kuna rafiki yake ama ndugu yake ama baba yake, na anaweza kumletea ujumbe katika upendo. Baba, tutumie ujumbe huu usiwe ni wetu tu, lakini na wengine ambao hawako hapa, hata wengine wanatufuata katika mtandao. Acha mapenzi yako yafanyike katika somo hili, na vile mtumishi wako anaahidi ya kwamba kesho tutakuwa na somo la mawasiliano. Baba, tutayarishe, tayarisha roho zetu tuweze kulipata na tuweze kusaidika. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Eldenosh, kuja utuambie vile iko. Mimi najua tunaendelea na crusade, lakini kuja utuambie kitu kimoja tu kutoka ofisi ya wazee. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Asanteni sana kwa wale ambao wamepata nafasi na pia kuna wale ambao wanatazama online. Tunaomba ya kwamba msitoke because just some few minutes from now we will be streaming live from New Life Church to hear from Pastor Mark Finley. So ningependa kuomba ya kwamba tukae tu hivyo, tusiende nyumbani. Pia hata kuna wengine ambao wanakuja. Kuna choristers. Mwalimu, karibu, njoo utupatie wimbo moja hapa ya Nyagendia moja tukiendelea. Sijui kama uko na kitabu ama nikusaidie. Karibu, karibu. Tuimbe tukingojea our communication team to do the shift. Imeisha.
Bwana asifiwe.
Nambari 70, wapenzi wa Bwana. Wapenzi wa Bwana ije. Three sing. Wapenzi wa Bwana ije raha yenu, imbeni.